Arama nataka akuja aanze kunitembeza. Nimekaa kansela, nimekaa MP, sasa nataka kutembea tembea kidogo. Hapa Nakuru West nitaanza
Ile kitu ndugu yangu amesema ni ya kwamba yeye anakuja kusimama kuwa senator ya Nakuru County, na mimi ndio nitakuwa mtu ya kwanza kumsukuma pande hii.
na location. Hata sisi zimekuwa gazetted na bado hazijafanyika. Ya pili ni muhimu kwa watoto wetu wachukue ID, na tunaomba watoto wetu, kuna changamoto ID, waziri, ukienda verification ya birth certificate inalipishwa 500. Tafadhali tutakuomba utuondolee hiyo maneno kwa sababu umeingia hapa. Pili, kuna wale watoto wetu wa streets, wale wanataka kuchukua vitambulisho, wakienda age assessment na mambo mengine bado wanalipishwa pesa, pengine ungeweza. Lakini ya muhimu ni vile ndugu yangu Arama amesema, watu ya KWS, waziri, tunakuomba tutatulie mambo ya KWS. Ya mwisho wa Kenya, sisi tuko na serikali ambayo imeleta kila mtu on board, inaitwa broad based government. Na niwaambie tu kastori kamoja, dakika moja tu, ya kwamba kulikuwako na ndege, ama niwache kwa sababu watu watasema hawajawahi panda ndege hapo. Mshawahi panda ndege? Unajua kuna ndege ambayo ilikuwa ikiwa juu ikawa na mahitilafu, alafu watu wote wale pilot alikuwa ikatetemeka, kila mtu alikuwa akiomba Mungu yake akijua ya kwamba hiyo ndege inaenda kuanguka. Lakini ndani pale palikuwa na kasichana kadogo kalikuwa kanasoma tu kitabu, akajali watu wanapiga nduru wanafanya nini, lakini ule msichana alikuwa. Lakini baada ya kama dakika 10 ndege ikatulia, na yule captain akauliza, na wewe msichana, ndege ikiwa inayumba yumba, kwa nini ulikuwa huna wasiwasi? Akasema, my father is the pilot, kwa nini nikuwe na wasiwasi? Ninasema hivi kwa sababu ya nini? Msiwe na wasiwasi. Pilot wa nchi yetu ni Ruto. Hata kama saa zile kuna mayumbo yumbo, msitetemeke, itatulia. Na hii time tu tunampatia tu time, you will be able to see what we can do. Kwa hayo mengine tutakuja kufanya siasa. Arama nataka akuja aanze kunitembeza. Nimekaa kansela, nimekaa MP, sasa nataka kutembea tembea kidogo. Hapa Nakuru West nitaanza hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unajua ile kitu ndugu yangu amesema ni ya kwamba yeye anakuja kusimama kuwa senator ya Nakuru County, na mimi ndio nitakuwa mtu ya kwanza kumsukuma pande hii. Watu ya Nakuru Town huwezi mumpee kura. Gikaria, nimeanza kazi yako.
US waziri, mimi kama mama leo hapa ninasimama wakati mtoto ameuawa na haijulikani mahali yako na alikuwa katika mkono ya askari. Tafadhali bwana waziri, bila kuchukua wakati kubwa, uchunguze mambo ya KWS na uchunguze mambo ya KFS, Kenya Forest Service. Kuna kijana tulipoteza upande wa Mauche ama kule Njoro kule tulipoteza na walikuwa katika mkono ya maaskari. Kwa hivyo sisi tunataka kukaa kwa amani, na sisi kama mama si kikari, huyu mheshimiwa Arama tumbo yake si kama yangu, sababu hawezi kusikia uchungu ya mama kupoteza mtoto, lakini amesikia. Mimi kama mama ninaelewa sana. Kwa hivyo waziri, sitaki kusema mengi sababu wakati imeisha. Nataka tu kukuambia tumepoteza watoto watatu kule Njoro, wameangukia ndani ya damu wakitafuta samaki na walikuwa wakiswim. Tukapoteza watoto watatu. Waziri, utatukumbuka kwa mambo ya mazishi sababu inafanywa kesho kutwa. Ni hiyo tu waziri, ukuje siku ingine tukiwa na time ndio tuongee mambo yetu. Tukae kwa amani, amani ni kitu ya maana sana. Alafu Arama, tuko pamoja, lakini hiyo kitu umesema pia hii ya recruitment, mimi kama mama county, mimi ni mama cohesion, mimi nakaa katika kamiti ya cohesion, inatakikana kila kitu iwe balance. Lakini hiyo mambo ambayo umesema ati Wakale wanakimbia sana wanafanya nini, tukimbie sisi wote, hata hao Wakale wanaweza kufunza hao watu wengine, lakini watu wawekwe kabila zote in every recruitment, sababu that sentiment si mzuri, ni kama umedhulumu watu wengine. Asante sana.
I think madam wakusikia vile nilisema. This is what I said. Nilisema recruitment yalifanywa ikakuwa Nakuru Town West. Recruitment imefanywa, Wakalenjin 12 wameandikwa na hiyo ndio ilikuwa nafasi peke yake. So nikasema kila mtu next time waandikwe. That's what I said. Na waziri, karibu sana. Sisi tunataka kitu moja tu hapa mahali tuko. Wapi wale Waislamu? Nione kwa mkono Waislamu. Mdosi au Waislamu wanataka tu wakikuja kusherehekea hapa kwa sababu tuko hapa na kuomba tu wapatie ng'ombe moja. Ng'ombe wakuje kukura.
Kwa sababu hakuja kusherehekea. Hata ukipata nafasi siku hiyo kuja ukura, I will represent you here. Nimesema atatoa ng'ombe, atutolee ng'ombe moja hapa na kwa Gikaria ng'ombe moja, ng'ombe mbili, si itakuwa sawa? Makofi hiyo kwa waziri.
Bwana Kipchumba Murkomen, maofisa wote wa serikali, waheshimiwa wenzangu na maofisa wote ambao wako hapa na wananchi wote wa Nakuru, amjambo, amjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yangu pia haitakuwa mengi kwa sababu siku sio yangu. Ya kwanza kabisa, mi nataka nichukue nafasi hii ndio niweze kumpongeza Waziri Murkomen kwa sababu aliamua ya kwamba kuanzia registration hapa Nakuru County. Waziri Murkomen, hukukosea hata kidogo, kwa sababu hii Nakuru tuko na jamii zote za Kenya hii. We have all the tribes in Nakuru. Ya pili, nataka nichukue nafasi hii nipongeze rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kwa sababu alitoa hiyo fee ya kulipa ya ID. Ningeomba kama ametoa ya ID atoe mpaka hata birth certificate, kwa sababu watu wengi hawezi gharamia. Tuko na vijana wengi hawana ID na tuko na watoto wengi pia ambaye hawana birth certificate. Kwa hivyo waziri, ninaomba ikiwezekana hata hiyo fee ya birth certificate pia itolewe. Ya kumalizia, Arama amegusia mambo mengi ya hii Nakuru Town West. Hata kwangu pale Kuresoi South pia mimi niko na changamoto. I have divisions and sub-locations and locations which were gazetted way back around 2017 na up to now hakuna maofficers. Kwa hivyo waziri, wakati unaamua mambo ya Nakuru Town West uamue pia ya Kuresoi South. Kwa haya machache, asanteni sana.
Divisions, sub counties na yenye imetangazwa kwa Kenya mzima tangu 2016 mpaka saa hizi, na zingine hawana officers wanafanya kazi. Niko na mkutano wiki ujao na maafisa wa serikali kuu kuangalia yote kwa safari moja, na tuweze tukasema ni njia gani tunafungulia zote zifanye kazi, ndio wananchi wapate kazi huko mashinani. Nimeongea tayari na wabunge na nitahakikisha kwamba ripoti nikimaliza itafanywa kwa njia ambayo italete usawa na haki, ndio kila constituency na kila sehemu ya Kenya inapata ile locations. Na yale nimetangazwa hapa yenye tayari imetangazwa na yenye tunaenda kutangaza, nitarudi hapa na viongozi wenu tukuje tuhakikishe kwamba tumezindua rasmi na kuhakikisha kwamba wale viongozi wanasimamia wako hapa tayari. Ya tatu ni kwamba watu ningesema kitu yenye ambayo kabla sijasema ile ya security.